Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ni muda wa kuisoma taarifa ya kazi za chama ya miaka miwili 2022 mpaka 2024. Waheshimiwa wajumbe wote mnayo taarifa hii, ina kurasa 72 na mnaweza kujua kwa haraka haraka tunaweza kutumia kama masaa mawili na nusu hivi, lakini tunaweka muktasari kidogo, mtakuwa mnafuatilia huko kwenye vitabu vyenu vya taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe wa Mkutano Mkuu wa CCM wa Taifa, kwa mujibu wa katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la Disemba mwaka 22 ibara ya 100, Mkutano Mkuu wa CCM wa Taifa ndio kikao kikuu cha CCM kupita vyote na ndicho kitakachokuwa na madaraka ya mwisho. Aidha, chini ya ibara ya 101 kifungu kidogo cha pili ya ibara ya katiba ya CCM, moja ya kazi za Mkutano Mkuu wa CCM ni kupokea, kufikiria taarifa ya kazi za CCM iliyotolewa na Halmashauri Kuu ya Taifa na kutoa maelekezo ya mipango na utekelezaji wa siasa ya CCM kwa kipindi kijacho. Taarifa ninayowasilisha katika mkutano huu ni utekelezaji wa maamuzi yake, maelekezo na maagizo ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara na Halmashauri Kuu ya Taifa katika kipindi cha miaka miwili 2022 na 2024. Mkutano mkuu huu pia utapokea na kujadili taarifa ya serikali zote mbili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuhusu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya kipindi cha mwaka 2022 mpaka 2020 mpaka 2025, uongozi na uendeshaji wa serikali na nchi kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe wa Mkutano Mkuu wa CCM wa Taifa, taarifa hii ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwa Mkutano Mkuu Maalum wa CCM wa Taifa juu ya utekelezaji wa kazi za chama kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwaka 22 mpaka 24 imeandaliwa kwa kuzingatia misingi ifuatayo. Kwanza, mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 2030. Pili, ilani ya CCM ya uchaguzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 katika sura ya 10. Tatu, maazimio ya Mkutano Mkuu wa CCM wa Taifa wa mwaka 2022. Na nne, katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni za jumuiya za chama na maelekezo mbalimbali ya vikao vya chama. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, Mkutano Mkuu wa CCM wa Taifa, CCM ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ndugu yangu Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wake waandamizi na wana CCM wote, kimekuwa chama kinachohimiza viongozi wa serikali, taasisi na makundi mbalimbali ya kijamii kudumisha utulivu, haki na usawa katika maisha ya kila siku ya wananchi. Kwa uongozi bora wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anajali misingi ya demokrasia Tanzania imeendelea kuwa nchi ya mfano kwa kusimamia na kudumisha demokrasia tangu mwaka 2022 mpaka 2024 katika maeneo yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, CCM imeendelea kusimamia uhuru wa vyombo vya habari katika kuhakikisha vinatimiza majukumu yake ya msingi katika nchi kwa uhuru bila kuathiri sheria za nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile CCM imeendelea kuhimiza serikali na wananchi wote katika kudumisha dhana ya misingi mikuu minne ya maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya, ama kwa umaarufu inaitwa 4R, ambayo kwa kuendelea kusimamiwa na kutekelezwa nchi yetu imepiga hatua kubwa katika suala la kusimamia demokrasia. CCM imeendelea kuhakikisha kuwepo kwa uchaguzi huru na uwanja sawa wa kisiasa katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa wajumbe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelekezo na usimamizi wako, chama chetu kimeendelea kuongeza wanachama wapya, kusimamia ulipaji wa ada, kuongeza kasi ya usajili wa wanachama kielektroniki na kulifanya zoezi la usajili wa wanachama wa CCM na jumuiya zake kwa kutumia mfumo wa TEHAMA na utoaji wa kadi za kielektroniki kuwa zoezi endelevu. Kama ulivyoongea katika hotuba yako ya ufunguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka kufikia tarehe 31 Disemba 2024, jumla ya wanachama 12,104,823 walikuwa wamesajiliwa kutoka wanachama 3,690,131 waliokuwa wamesajiliwa kabla ya Mei mwaka 2024. Kwa kuzingatia mahitaji ya wakati, chama kimeendelea kutoa mafunzo ya siasa Itikadi na falsafa ya chama kwa watendaji, viongozi na wanachama wake. Mafunzo haya yamefanyika katika shule ya uongozi wa Mwalimu Nyerere Kibaha mkoani Pwani, chuo cha Ihemi Iringa na chuo cha Tunguu Zanzibar. Pia chama kimeendesha mafunzo kupitia makongamano na semina za kimkakati kupitia jumuiya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2022 mpaka 2024, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote walifanya ziara katika maeneo yao ya uongozi kwa lengo la kukutana na wanachama na wananchi na kuzungumza nao, kuimarisha uhai wa chama ikiwa ni pamoja na kupunguza migogoro, migongano na mivutano ndani ya chama na kujenga maelewano na ushirikiano mzuri kati ya chama na serikali. Ziara hizo ziliwafanya wanachama na wananchi waendelee kuwa na imani na chama na hivyo kukipa tena ridhaa kuongoza nchi yetu kwa kukipa ushindi mkubwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi kimeendelea kutekeleza wajibu wake kwa kusimamia serikali zake ili kuhakikisha zinakamilisha miradi ya kimkakati, hususan ujenzi wa makao makuu ya serikali Dodoma, ambapo sasa wizara nyingi zimekwisha hamia, zimebaki wizara zote zimeshahamia Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi mwingine wa kimkakati ni utekelezaji wa miradi wenye tija na maendeleo makubwa wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambao nao uko hatua za mwisho na matunda yameanza kuonekana. Mradi wa tatu wa kimkakati ni mradi wa ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3 ambalo uko katika hatua za mwisho kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine la kimkakati uliolisimamia ni ujenzi wa viwanja vya ndege unaoendelea katika kiwanja cha Msalato Dodoma, kiwanja cha ndege mkoani Pemba, kiwanja cha ndege mkoa wa Songwe na maboresho ya viwanja vingine nchini yanaendelea. Miradi mingine ambayo imetekelezwa ni pamoja na miradi ya uchumi wa bluu unaotekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, miradi ya ujenzi wa hoteli mpya za kitalii, miradi ya kilimo ya mwani na uvuvi pamoja na ununuzi wa boti mpya za uvuvi, maboresho ya visiwa vya Unguja na Pemba ili kuongeza utalii. Taarifa za serikali kuhusu utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi wa mwaka 2020 kwa kipindi cha miaka 4 zitawasilishwa kesho na zitaeleza kwa upana na kina mafanikio makubwa yaliyopatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha kuwa tunaendelea kuwa na chama imara kinachojitegemea kiuchumi kwa vitendo na kutimiza dhana ya siasa ni uchumi na uchumi ni siasa, CCM imetekeleza mambo kadhaa kwenye kipindi cha mwaka 2022 2024 kama ifuatavyo. La kwanza, CCM imeendelea na utambuzi, uhakiki, usajili na uhifadhi na udhibiti wa taarifa za mali, rasilimali za chama na jumuiya zake kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, chama kimeendeleza miradi ya kiuchumi kwa kusimamia vitega uchumi na kufanya uwekezaji na kuanzisha miradi mipya ya kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile chama kimeendelea kufuatilia upatikanaji wa hati miliki na kuimarisha ulinzi wa mali na kuvuta uwekezaji na kuanzisha miradi mipya ya uchumi kwenye taasisi za chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia chama chetu kimeendelea kununua maeneo mapya ya ardhi ya kimkakati ya kiuchumi sehemu mbalimbali nchini kwa ajili ya shughuli za uwekezaji na ujenzi wa ofisi za chama na jumuiya zake. Lakini pia chama chetu kimeendelea kusimamia mapato na matumizi ya chama na jumuiya zake na kusimamia utendaji wa kazi za kampuni za Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, tumedhamiria kuendelea kujenga chama cha kisasa kinachoendana na mabadiliko makubwa ya teknolojia kwa kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika utendaji wa kazi za chama na jumuiya zake katika kipindi cha miaka miwili 2022 2024. Chama kimewekeza kutumia mifumo ya TEHAMA kama ifuatavyo. Kwanza, mfumo wa taarifa ya usimamizi wa chama, Chama Management Information Systems. Mfumo huu unatumika kutunza kumbukumbu za mali za chama, taarifa za wapangaji walio katika maeneo ya chama, taarifa za wanachama na mawasiliano kwa wapangaji na viongozi wa chama. Vile vile chama kimeimarisha mfumo wa uhasibu, Financial Management System. Mfumo huu hutumika kusimamia shughuli za kihasibu ikiwa ni pamoja na maombi ya fedha za matumizi kwa ngazi zote za chama. Mfumo huu umesaidia kudhibiti matumizi ya chama na kurahisisha uandaaji wa taarifa. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kuboresha mfumo wa utumishi wa mishahara, payroll system.
Mfumo huu bado unaendelea kujengwa ili uimarike zaidi na kuwa na tija zaidi kwa chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile vile tumeweza katika kipindi hiki kuanzia programu tumizi zinazotumika katika simu za kiganjani, CCM app na CCM Portfolio. Programu hizi hutumika kuangalia mwenendo wa malipo ya fedha na miradi, ada na michango ya hiari, uchaguzi na uwekezaji katika ngazi zote za chama kuanzia makao makuu hadi matawini. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, katika kipindi cha mwaka 2024 mpaka 2027, Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake vimejipanga kikamilifu kutekeleza yafuatayo. Kwanza, kuendelea kushinda katika uchaguzi wa serikali kuu na serikali za mitaa Tanzania bara na Zanzibar ili kuunda na kushika serikali kuu na serikali za mitaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande mmoja na Zanzibar kwa upande wa pili, kama ilivyoelekezwa katika ibara ya 5(1) ya katiba ya CCM, na ndivyo tulivyofanya katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, ambapo tumeshinda kwa kishindo katika uchaguzi huu kwa zaidi ya asilimia 98. Mheshimiwa Mwenyekiti, chama pia kimedhamiria kuimarisha uhai na nguvu na maendeleo ya chama na jumuiya zake kwa kutumia maarifa ya kisasa hususan TEHAMA na kuweka malengo yanayopimika. Kimedhamiria pia kusimamia kwa vitendo dhana ya siasa ni uchumi na utekelezaji wa sera ya CCM ya miradi na uwekezaji toleo la mwaka 2021 kwa kutumia rasilimali za chama hususan ardhi. Kuendelea kukuza ushirikiano na vyama vingine vya siasa nchini na vyama ndugu na vyama rafiki duniani. Pia tumedhamiria kuendeleza mapambano dhidi ya rushwa ndani ya chama hususan wakati wa uchaguzi za ndani ya chama na jumuiya zake pamoja na chaguzi za vyombo vya dola. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, umelisemea kwa uzito sana katika hotuba yako. Jambo hili la rushwa linaharibu taasisi yoyote inayokusudia kuwa imara. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tumedhamiria kuandaa na kutekeleza programu mbalimbali za mafunzo kwa viongozi, watendaji na makada wa chama chetu. Pia tumedhamiria kufuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM ya uchaguzi ya mwaka 2025 unaofanywa na serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya kazi za chama ambayo imeandaliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imegawanywa kwa wajumbe wote na wote wana nafasi ya kuipitia na kuichambua. Na sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa naomba kuwasilisha taarifa ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM.
Nakushukuru Katibu Mkuu kwa uwasilishaji mzuri wa taarifa ndefu, lakini umewasilisha kwa muda mfupi. Waheshimiwa wajumbe, taarifa ziko kwenye vitabu vyetu na nadhani mmepata muda wa kuipitia. Sasa